Yes sir, naitwa JQ ukipenda Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwa YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Leo tuko na Malkia wa Singeli na maanisha Mima. Mima, mambo vipi?
Mambo kama kawa, kama kumsukuma mlevi tu.
Ndio Mima. Naona leo umedamshi, yani umekaa kisingeli singeli.
Yaani sana, na ude langu nishaupasua mpaka hapa, utaniambia nini? Na singeli ndo ya kwangu. Mimi ndo malkia bwana.
Ndio. Ndio.
Eh.
Eh bwana, watu wengi wanagombana sana kwenye mambo ya umalkia. Nataka nifahamu wewe una vigezo vipi ambavyo umeamua kujiita wewe malkia?
Mimi sijajiita malkia, nimepewa na mashabiki jina la umalkia. Alafu mashabiki inabidi wapime kazi.
Ndio.
Ushaona, wakipima kazi watajua malkia nani.
Ndio.
Yeah.
Nataka nifahamu sasa hivi watu wanachanganya sana kuhusu majina. Kuna Mima na Mimata. Nataka nifahamu jina hili lina tofauti gani na Mima, kwa sababu watu wengi wanajua kwamba Mimata limekatishwa Mima.
Kuna watu wanakuwa wanatembeleaga upepo. Alafu mtu kuliita jina ambalo linafanana na jina langu, mimi naona kama anani appreciate, yani kama ananikubali fulani. Hivyo mimi kwanza nashukuru. Namchukulia kama yani kama kwanza ni mwanamke mwenzangu, kwa sababu muziki wanawake tupo wachache. Kwa hiyo nimeshukuru sana, nahisi kama ni njia moja ya kunikubali. Yes.
Vipi, una mawasiliano mazuri na Mimata?
Of course hatujawahi kuonana.
Ndio.
Yeah, ila nasikia tu kuna mtu anaimba singeli, mwanamke anaitwa Mimanta. Yeah.
Nataka nifahamu mahusiano na wasanii wenzako wa Singeli yakoje?
Mawasiliano na wasanii wenzangu yako vizuri kama unavyoniona, kila mtu anayekuja mimi brother, dada, tunaongea vizuri, tunacheka. Yeah, maisha yanaendelea.
Wewe unadhani una tofauti gani na wasanii wengine wa Singeli?
Cha kwanza mimi najikubali. Alafu nimeamua kujiweka hivi hivi nilivyo kwenye uhalisia. Unajua wasanii wengi wa kike wa kwenye singeli wamejiweka kwenye ule utomboi utomboi. Mimi sinaga hizo. Mimi najikubali. Si unajua mtu wa Uswahilini ya.
Wanasema wasanii wa Singeli haijalishi mwanamke mwanaume, wengi wanatumia sigara, wanatumia bangi. Nataka nifahamu kwako wewe unatumia kitu gani?
Situmii sigara, situmii bangi, mimi natumia maji. Ila nikipanda pale jukwani akili zangu na muziki wangu jinsi unavyotaka utadhani nimevuta bangi au nimeelewa, lakini ni vibe langu mimi kama mimi situmii kilevi cha aina yoyote.
Nitajie wasanii watatu wa Singeli ambao unawakubali wa kike.
Kiukweli yupo Snura ndo ambaye anasikika sikika sana. Lakini wengine sijapata nafasi ya kuonana nao, kusikia kazi zao.
Unajua kusikiza kabisa, usikize wasanii wengine wa Singeli ukiacha Snura.
Wasanii nawasikiliza sana sana wa kiume, akina Msagasumu, akina Izeman. Yeah.
Kwa hiyo wasanii wa kike hawaimbi, hawakutamanishi kusikiza ngoma zao.
Mimi sijawahi kusikiliza nyimbo zao. Kwa hiyo sijawahi kukaa nikaweka sikio nikazisikiza nyimbo zao nikazijua zipoje zikanivutia, kwa sababu sijapata nafasi ya kuzisikiliza. Nafikiri kwa sababu bado ni wadogo, bado wanapambana, lakini mimi na imani wanaweza. Mpaka watu wanawaamini hivyo, na imani wanaweza.
Watu wengi wanapenda kuongea sana, na nasoma komenti za wasanii kibao, watu kibao wanasema kwamba Mima akitoa ngoma na Antivirus itakuwa inaenda sana. Nataka nifahamu kwako iko vipi?
Kiukweli sijafikiria. Sijafikiria kabisa.
Hivi wakitokea wasanii wenzako wa Singeli wa kike wakaamua kushirikisha, unaweza kufanya nao ngoma au unaona uwezo wao mdogo?
Naweza nikafanya nao kwenye masuala ya uwezo, unajua mnapokutana watu, alafu kila mtu ana kitu chake, ndio mnatoa kitu kizuri zaidi, kwa sababu mtakuwa mnakubaliana hiki kibaya toa, hiki kizuri weka.
Wasanii wenzako wa kike wanasema Mima analinga sana, ndio maana hatutaki kutengeneza ngoma na yeye. Nataka nifahamu kwako wewe ipoje?
Mimi siringi, ila wao wenyewe yani kuna chuki fulani hivi wameiweka. Lakini mimi sina chuki nao. Alafu wanaotangaza hivyo mimi analinga, ukija kuniona mimi unaona analinga, naongea na mtu yote. Kwanza unanichukuliaje mtu wa Uswahilini, naanzaje kuringa? Na nini? Sina mguu wa bia, sina shepu ya kuringia zaidi ya kipaji na pumzi ambayo Mungu anipatia, naringa kitu gani? Kwa hiyo wapambane tu, hizi fitina fitina, sijui kumchukia mtu kwa sababu umeona kafika kitu fulani. Yaani inabidi uunge nao rafiki akuonyeshe njia ili na yeye uweze kufika pale sehemu ambayo yeye amefikia.
Wasanii watatu wa kiume ambao unawakubali.
Sagasumu, Izeman, Manifongo.
Manifongo. Katikati hapa nimesikia kuna nyimbo ambayo umeachia remix yanakuja, ni kweli?
Yes, nimeiachia kweli.
Fresh. Nitajie vigezo ambavyo umefanya kwamba nyimbo hiyo umeipenda mpaka ukaamua kuitoa remix.
Ile nyimbo jinsi ilivyo, kwanza ule msanii amekuja tofauti. Unajua ukija tofauti lazima ngoma yako iende kwa sababu umekuja tofauti. Alafu ile idea yake alivyofanya mimi nikapenda kwamba ni kweli sometimes wasichana huwaga tunazingua. Mbona utokee inakuja, si nini vipengele vingi, lakini kwa upande wa pili wanaume nao wana mieyusho yao. Mimi nimwambia baby nataka kukopa kijola, kopa. Tunajua hata mabali za vigoma goma juu.
Mnachuna sana, mnachuna sana.
Tulia sasa, kuchuna hiyo kawaida. Kama umejua kutongoza lazima ujue unakuhudumia. Kaniambia tayari kopa kijola, nimekopa. Nimekopa kwa Muha. Kama unavyomjua Muha ukimchelewesha chelewesha anavyokuamshia popo. Yeye muda wote natuma, natuma, asemi hana, natuma. Mara kwa wakala kuna foleni. Kwa hiyo ni yani ile idea ilivyonijia nikaamua ngoja niongee na Balaa.
Yes, nikaongea na Baraka niruhusu nifanye, nikafanya.
Nashukuru sana, ngoma yako imekwenda sana na watu wameipenda. Nadhani nifahamu mpaka sasa hivi muziki wa Singeli umekuletea manufaa gani?
Mziki wa Singeli hujaniletea manufaa yani makubwa kihivyo, lakini kuanzia pale nilipotokea mpaka hapa, kwanza nimekuwa kisanaa, jina limezidi kukua, nimezidi kuwa na experience kwa sababu hata ninapopata show na perform na wasanii tofauti tofauti, kwa na mimi najifunza vitu vingi kupitia kwao. Pia mafanikio mengine kama haya, kupata nafasi ya kuperform nyimbo ya mheshimiwa wetu Rais Magufuli, ni kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hilo jukwaa hilo ambalo nitapanda mimi, atapanda Diamond, atapanda Alikiba, ambao sikuwahi kupanda nao jukwaa moja. Yes, kwa hiyo mimi nimefurahi na hayo ndo mafanikio yenyewe. Pesa zinatengenezewa tu mipango, zitakuja. Yeah.
Tutarajie nini? Kuna ngoma mpya ambazo sasa hivi umefanya na wasanii wakubwa wa Singeli au iko vipi?
Collaboration zipo lakini bado sijarekodi, ila leo usiku naachia video yangu ya Napuyanga. Alafu pia kuna nyimbo zangu kama mbili niliachia last week, ambao moja ni Wajumbe, nyingine inaitwa ndo hiyo Natuma. Natuma nipo katika process za kushuti video hata ya Wajumbe, lakini leo naachia video ya Napuyanga. Kwa hiyo mashabiki zangu waende katika ukurasa unani katika YouTube channel yangu ya UBT. Yes, pale utapata nyimbo zangu, wasahau kucomment, kusubscribe. Yes, vitu kama hivyo. Mimi naahidi nitawapa vitu vizuri sana. Sasa najua mimi ndo malkia bwana. Yeah.
Nataka uonyeshe umalikia, nitajie nyimbo tatu ambazo unazikubali, imba vipande vidogo vidogo ili watazamaji wa Jaa Quality na mashabiki zako wajue kwamba ha, Mima hatari.
Nyimbo zangu zote nazikubali.
Nataka tatu special.
Okay. Huyo mnaye muita nyinyi Simba, kwangu Dela alikuwa anatimba, Mami love na umwa na njaa, mazagazaga yote minampa, nyi mnamwona star, nishatamba na yeye.
Wewe
Hiyo nyimbo yangu inaitwa Nishatamba Naye.
Mima.
Nyingine inayofuata sasa. Utaniweza wapi kudanga mianza zamani, misifugiki kama mnyama pori, we kama mishikaki tugandane, kasema nani, wapi na wapi wa Masaki na Uswahilini.
Mama. Wewe.
Hiyo Napuyanga. Nyingine inaitwa Kaoge Ukalale.
Ndio.
Una hela, una jipya, maneno mengi, unapenda sifa, upana dela futi 6, unajita dingibili, unashindwa kulipa, unanitoa out, unafosi nile chipsi kavu, geto lenyewe umegongea, unafosi utikise nyavu.
Wewe.
Mwanaume gani wewe? Unakwama wapi wewe? Kumbe una jambo, kaoge nenda ukalale.
Mama.
Habari ndio hiyo.
Wajumbe.
Wajumbe ni nyimbo fulani hivi ambao unajua hapa katikati wajumbe walitrend eh? Kwa hiyo mimi nikachukua ile ile idea ya wajumbe, mambo yao wajumbe unajua wanavyokuwa, wewe utapita, swala limeisha, tunakukubali. Sisi kwa hiyo nikachukua ile misemo yao.
Wapige kidogo wajumbe.
Yes, unajua mapema tu lazima utapita, unakubalika sana, wewe ni jembe, wakukushinda hakuna, lazima uende, jambo lishaisha mbona, sisi ndo wajumbe noma, wajumbe noma.
Wachape wajumbe. Wewe. Mama. Tayari tu. Wajumbe noma. Mama.
Kamuulize Steve Nyerere, kamuulize Mpoki, kamuulize dadangu Dokia, hawana wajua wajumbe vizuri.
Nataka nifahamu hili nyimbo unaandika mwenyewe au unaandikiwa?
Mimi nyimbo naandika mwenyewe, lakini ninavyokuwa studio napenda kuwe na watu ambao wana vitu vyao, ili mradi nataka mimi sehemu ambayo nakosea naambia mimi hapa hapana, weka kitu mradi tupate kutoa kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi mtu akinipa ushauri kama ni mzuri na ufanyia kazi.
Unapenda kuambia nini watazamaji wako wote pamoja na mashabiki zako kiujumla?
Mashabiki zangu waendelee kudownload ngoma zangu kama nilivyosema katika YouTube channel yetu ya UBT, wa subscribe, wa comment, kushare, vitu kama hivyo. Pia usisahau kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram. Natumia Mima Official. Yes, ukipenda niite Malkia wa Singeli Tanzania, hakuna zaidi yangu.
Umetisha sana Malkia. Ah, safi sana. Eh bana, naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV. Utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bana, nyuma ya kamera alikuwepo mtu mzima anamuita Abilavu.